Bwana, kumekuwa na umbea ambao exposed kabisa katika application ya Mange Kimambi, na hatujajua kwamba je, ni ukweli ama ni story tu ambazo amekuwa akitengeneza attention. Bwana Mange Kimambi amefunguka kuhusiana na connection kati ya Zuchu pamoja na Harmonize, na ameweza kuzungumzia ishu ya wawili hawa kuweza kutoka kimapenzi, na bila shaka ni swala ambalo pia kidogo linakuwa na ugumu sana, kwa sababu tunajua kabisa penzi paja ni kati ya Zuchu na Diamond na amekuwa na ukaribu mkubwa sana. Sasa inakuwaje kwamba Zuchu ana date ama alitoka kimapenzi na Harmonize? Sasa hapa ndo pana kisanga, na watu wengi wamekuwa wako attention sana kuweza kupata taarifa hii, lakini kwa mujibu Mange Kimambi amezungumzia kuhusiana na connection kati ya Harmonize lakini pia na Zuchu, na yote kwa yote ni kuhusiana pia na sakata la kudate kimapenzi, yani Zuchu na Harmonize kwamba wameweza kudate kimya kimya na imekuwa ni kama siri, na of course nafikiri watu wengi sana hii habari wameweza kuisikia na wameweza kuiona kupitia pia taarifa za Mange Kimambi, na kama unavyojua almost kwa asilimia kubwa Mange Kimambi kila ambacho amekuwa akizungumza huwaga sometime kinakuwa na ukweli, yani 50-50, lakini pia sometime pia amekuwa tu akitengeneza attention ili mradi wananchi wengi waendelee kukeep attention kupitia application yake ambayo huwa anafanyia biashara ya taarifa. Lakini kiuhalisia tunajua kabisa haiwezi kuwa rahisi kati ya Zuchu na Harmonize kuweza kudate ama kufanya mapenzi, licha kwamba tunamjua Bwana Rajabu huwaga ni penda penda, yani hata kama anajua ni shemeji yake, yani kama kile kilichotokea anavyo date na Kajala akamtongoza pia na Paula wa Rayvanny. Kwa hiyo siwezi kushangaa sana yani kwa Rayvanny pia kilichomtokea pia ikaweza kumtokea na Diamond pia kwa Zuchu. Sema cha msingi tukutane kwenye comment.